Stori inayoenda kutokea hapa ilishawahi kutokea kwa binadamu kama wewe, anayepumua oksijeni kama wewe, anayetoa carbon dioxide kama wewe, aliyeumbwa na Mungu kama wewe. Ninachotaka kujua ni nini ambacho ungefanya kama ungekutana na changamoto hizi, ungekutana na makubwa haya, nini ungeweza kufanya kama ungekuwa wewe? Stori na watu wengi huahidi kupenda mpaka kifo, lakini vipi mtu unayempenda akikuangalia usoni na asikukumbuke tena? Vipi kama kumbukumbu zote mlizojenga kwa miaka zikafutika ndani ya dakika chache? Zevo sio hadithi ya mapenzi unaanza, ni hadithi ya mapenzi inayojengwa na upya siku baada ya siku, moyo mmoja uliochoka lakini haujakata tamaa. Ni hadithi ya mwanaume aliyebaki peke yake, lakini bado aliendelea kupenda kwa wawili. Kwanza kulikuwa na wapenzi wawili, mmoja anaitwa Paige na mwingine anaitwa Rio. Rio alimwambia ni siku nzuri sana, snow zikiwa zinaanguka, lakini wawili hao waliamua kuondoka kuelekea nyumbani. Wakiwa kwenye gari, na upendo uliopo kati yao ni mkubwa sana, wakiwa wanaondoka kwa mziki mkubwa wakicheka, lakini nao ni wapenda nao tu, waliamua kula busu. Lakini kipindi wanakula busu, kuna gari linatoka nyuma na kuja kugonga gari lao kwa nguvu kabisa, ajali iliyokuwa mbaya sana. Paige alitoka akapasua hadi kioo cha gari akatoka nje, ajali ambayo ilijeruhi sehemu kubwa sana ya kichwa chake. Sasa wote wakiwa hospitalini, madokta wakipambania maisha yao, rafiki zao wanakuja kwa mbio kuangalia rafiki zao wamefikia wapi. Sasa tunaona Rio akiwa amelala kwenye kitanda, anakumbuka miaka 4 kabla, yani miaka 4 nyuma ndo alikutana na Paige. Ni wapi walikutana? Nini ilikuwa vipi? Twende tukaangalie. Keji na Rio walikutana. Wawili hao walikutana kwenye foleni ya kusubiria risiti, na ambapo Rio alikuwa anamwangalia sana Paige, na kama unavyoambiwa inachukua sekunde 3 tu wapenzi kupatana kihisia. Sasa sekunde 3 kujua mwanamke kama atakupenda au atakusumbua kwa miaka 10. Sasa Paige alisahau kitu pale, na Rio moja kwa moja akaona hii ndo move, akaenda ku make move. Kabla Paige hajaingia kwenye gari, anafika pale anamwambia, naona kuna kitu umesahau hapa mama. Rio akiwa anaendelea kuongea na Paige pale, anakuja kugundua kwamba Paige ni mwanafunzi ambaye yuko kwenye chuo cha artist, yani za hapa na pale zinaendelea stori za hapa na pale. Sasa kipindi wanaongea wanajikuta wamefananisha namba za residential parking permit zone. Rio anaamua kumuomba Paige, vipi tunaweza tukapata dina wote kwa pamoja, na Paige anakuwa sio mgumu sana kwa sababu washamkubali Leo kiasi fulani. Unaambiwa mwambie mwanamke hisia zako, kwa sababu hawezi kukupiga, hawezi kukutukana. Kitu kibaya ambacho anaweza akafanya ni kusema no, na no haiwezi ikakua. Kitu kibaya mwanaume kuogopa ni kukataliwa, kwa sababu ukiogopa kukataliwa utabaki single. Okay, ikefu aliyokutana iangalie sana na kuimaki, maana ikefu walipenda kwenda wote siku nyingi. Tunamwona Paige hapa yuko anapambana na wateja, maana alikuwa na part time job na akiwa huku anasoma, lakini mafua bua sana pua zake. Tunaona hapa na box ambalo lina zawadi. Nani kaleta? Anaambiwa hii ni kwa sababu ya pua, hii ni kwa sababu ya kichwa, hii ni kwa sababu ya moyo wako, na hii ni kwa ajili ya baadaye. Nani anatoa hizo pua? Ni Leo. Yupo kwenye mvua, mwamba anapigwa mvua, yanasema penzi lina nguvu kubwa, fanya chochote kwa mtu unayempenda. Lakini shida je, ni mtu unayempenda anaweza akafanya chochote kwa ajili yako? Okay. Sasa kumbuka hiyo ilikuwa ni historia, na kwenye wakati uliopo Leo ndo kawahi kuamka hospitali, lakini Paige bado anafanyiwa scanning ya kichwa chake. Leo anaenda kumpa Paige pete yake, maana pete ilianguka kipindi pale kulitokea ajali. Leo anazidi kukumbuka mambo mengi ambayo alifanya na Paige. Kumbuka siku ambayo alimuomba Paige aweze kumove in, yani kumove in ni kuolewa na Paige. Siku hiyo alikubali. Paige alipenda sana kukaa na msela na kukaa na machizi wake. Kubwa zaidi anakumbuka siku ya ndoa yao na ile siku ambapo alimwambia maneno haya Paige, nitakupenda sasa hivi mpaka mwisho wa maisha, penda hata kama majaribu yakitokea kati yetu, na kukubwa zaidi nitatafuta njia zozote za kukurudia kama tatizo litatokea. Wahi kufanyiwa kanisani wala ni pale pale msela anasema okay, you can kiss the bride, lakini wakiwa wanataka kupata kisi wanaona walinzi hapo. Pia hakuwa kanisani, hakuwa wapi, walikuwa wametafuta eneo zuri na wameenda kujiegesha. Ni kila mtu kaja kivyake, kapitia mlango wake, wakafika pale wanapata picha, wanapata sherehe pale, walinzi wanawakimbiza ni ya sana. Na mwisho Paige na Leo wanafika na kukiss. Niambie kwenye comment hapo, vipi we mpenzi wako anaweza kukisi hadharani? Sijui. Sasa Paige akiwa anaendelea kufanya kazi yake ya scripting, kama mnavyojua ni artist, lakini kazi inampa Gumu na anasukuma ile kazi kulia, anakaa na kufikiria, lakini mchizi anakuja Rio na kumcalm down na kumtekenya Paige. Paige alikuwa anapenda kutekenywa sana enzi hizo. Mchizi kuwa akamtekenya Paige na kumwambia, lakini naona kama hii piece inakuja kwenye mfumo, hata kama hujaimaliza lakini inakuja. Paige anamwangalia kwa jicho la mahaba tu na anamwambia ni kweli unanipenda? Anamwambia ndiyo nakupenda. Anamwambia hicho nachosifia ni uchafu wa kwenye scripting ambao unatoa pale. Yani mwamba alikuwa anasifia uchafu. Unaishia ishia na Paige na Leo anapata kisi bana, mapenzi hadi kwenye ground. Safari yao inaishia kitandani. Na kumbukumbu, tuendelee kwenye wakati uliopo. Dokta anamwambia Rio akiamka akae sehemu ambayo kuna utulivu, kusiwe na makelele, kichwa chake kitakuwa kinauma. Muda ule ule Paige anaamka na dokta anamwambia pole sana Paige, hospitali kwa sababu ya ajali la gari, lakini sasa hivi utakuwa okay. Vipi kichwa chako kinaendeleaje? Paige anamwambia kichwa changu kidogo kinauma. Anamwambia hiyo ni kawaida, ngoja nikufuatie dawa. Lakini kipindi dokta anaenda kufuata dawa, Paige anamwambia ndio kuwa nao wote vipi, wapo salama? Hii hali inamshangaza Leo, maana Rio ndo wakati wa mwisho alikuwa na Paige kwenye ajali. Leo anamwambia Paige, itakuwa unanikumbuka sio? Paige anamwambia ndio, wewe si ni dokta wangu. Kwamba Paige kapoteza memory zote alizokuwa nao. Rio anafika pale na kumfuata, anamwambia hapana, mimi ni wa husband, yani mimi ni mume wako. Na anapotaka kumshika mkono Paige anasogeza mkono, ina maana hakumbuki chochote kuhusu Rio, hakumbuki mambo yote waliofanya na Rio. Paige anapojiangalia mkononi anajikuta na pete, yani Paige anaangalia hii pete ni ya nani, ameshasahau kila kitu kuhusu maisha yake. Busha tu bana, hii ni story ya kweli ambayo ilishatokea kwa binadamu kama wewe. Rio kachanganyikiwa, anamwambia dokta, ulisema kila kitu kitakuwa sawa, lakini dokta anamwambia hii huwa inatokea na ni mara nyingi kuja kuwa sawa baada ya muda. Lakini mwamba anaonekana kutoelewa kabisa, maana anampenda binti na kuamua kuondoka. Anafika na kuanza kuliwaza lile swali sana, vipi binti atakuja kuwa sawa? Akiwa amelala hospitali akiwa anasubiri majibu ya Paige, Paige anakuja kumwamsha na kumwambia Leo, nasikia njaa. Natabasamu na kumwambia okay, twende tukapate kitu. Lakini kipindi wanapata kitu, Jia anamwambia Rio, kuna vitu ambavyo nataka tuweke sawa kati yangu mimi na wewe. Kwa anamwambia vipi mimi na wewe tulioana? Leo anamwambia ya, mimi na wewe tulioana. Paige akamuuliza Leo, mimi huwa nafanya kazi gani? Akamwambia wewe huwa ni sculptor, ni artist na una kazi kubwa sana ambayo ulikuwa unaifanya ya kampuni moja. Anamwambia artist? Mimi nilijua mimi ni mwanasheria, maana mara ya mwisho Paige alikuwa anasomea wanasheria. Ni nini kilitokea mpaka Paige akaamua kutoka kusomea sheria mpaka kwenda artist? Kana mimi kuna kitu kikubwa sana ambacho kilitokea kwenye familia yao kikamfanya Paige aweze kutoka kwenye uro kwenda artist school. Paige anamwambia Leo, vipi kama wewe sio mume wangu na unataka kutake advantage kwa sababu nimepoteza kumbukumbu zangu, una kitu chochote ambacho kinaweza kikaverify kwamba mimi na wewe tulishakuwa pamoja? Rio anamwambia hapana. Rio na marafiki zake wako wanajadili lile swala, anamwambia vipi hakukumbuki kabisa kwa mambo yote ya kijinga mliofanya? Hapana. Wanaongea, Leo anasema vipi kama asipokuja kunikumbuka maisha yake yote, lakini dada anatoka na kumwambia hapana Leo, sisi ni familia na atakukumbuka tu. Sasa leo Leo kaenda hospitali. Kwa hospitali kwenye chumba cha Paige amkuti Paige. Paige kaenda wapi? Anafika na kumuuliza pale kwamba Paige kaenda wapi, lakini nesi anamwambia Paige kahamishwa kwenye vyumba ghali vya matibabu VIP. Yani ni nani kamuhamisha kule hatujui, twende tukaone. Rio mkuku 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 mpaka anafika pale VIP. Anapofika VIP anakutana na wazazi wake Paige. Mbie babake Paige, najua huwezi kujua lakini mimi hapa ndo mume wake Paige. Mwambia mtoto wangu amekaa hospitali kwa wiki 4 na hujawahi hata kutuambia. Na mamake anasema ni kweli ungetupigia. Paige anazidi kuchanganyikiwa maana Rio hajawahi kukutana na wazazi wake, alimuoa vipi? Ni nini kilitokea? Kaa na mimi. Anapotaka kuuliza ishu ile, wazazi wanaonekana kupoteza, inamaanisha kuna kitu ambacho wanaficha Paige asijue. Sasa wakiwa pale bana, wazazi wake wanataka waende na Paige nyumbani, lakini mwamba hawezi akaruhusu. Anaanza kusema dokta amesema Paige arudi kwenye yake na maisha yake ya kawaida, na maisha ratiba yake na maisha ya kawaida ni akiwa na mimi, kwa hiyo Paige inabidi arudi na mimi. Kwa hiyo anaanza kuzozana wazazi wa Paige na Rio. Nachoka zile kelele na kuambia naombeni muweze kutulia. Ni Paige na Leo akiwa wamekaa wana discuss, Paige anamuuliza Leo, ni kwa nini niliamua kuacha wazazi wangu mpaka nikakufuata wewe? Lakini Rio anamwambia wazazi wako walitaka wakuforce usome Law school uwe mwanasheria, lakini ulikuwa unapenda artist na ukaamua kutoka nyumbani ukaja kwenye jiji hili. Ambacho anazidi kuongea Leo kinazidi kumchanganya Paige. Yani Paige kuna vitu vingi ambavyo mchanganya kwa anaamua kumwacha Leo, lakini Leo anamfuata anamwambia Paige, hii cha kufanya sasa hivi ni mimi na wewe kuondoka kwenda kuishi moja kama daktari alivyosema, urudi kwenye ratiba yako ya kawaida. Lakini Paige anamwambia iwa niondoke na wewe nipande kwenye gari lako nifike nyumbani, hata sikujui na sijui kama tulishawahi kuwa kwenye mapenzi. Je, anamuuliza Leo, vipi ulitunza mkataba wetu wa ndoa? Kumbuka ndoa ilifanyika kwa sababu ya mapenzi, kuwa hakukuwa na mambo ya mikataba sana. Leo anamwambia hapana. Paige anaamua kuondoka maana anaona kama vile Leo anamchezea akili. Sasa huku dokta anatoa maelekezo, anamwambia Paige, inabidi usiendeshe gari, inabidi uonane na mimi baada ya wiki 4 mpaka 6. Ni pale pale mzee Leo anafika anamwambia Paige, Paige subiri kwanza, nimepata tape recorder ambayo ilifanyika kabla ya ajali. Anamwambia naomba sikiliza, utapata chochote na kuweza kunikumbuka. Kwa mtoto anasema okay. Anza kusikia ile tape recorder, inaonekana ni sauti yake kabisa Paige, sauti tu, sio kwamba kitu ambacho inaweza kumfanya mtu akakuamini. Kwa jamaa anakata tamaa, anasema najua inaweza isionekane kwamba ni kweli, lakini kitu sahihi ni kukaa na mimi. Hapo hapo binti Paige anamsupport Leo, anamwambia wazazi wake, naweza nikaenda nikakaa na Rio na nikajua nitakuwa ni kitu kizuri, kwa sababu kama ratiba yangu ilikuwa na yeye tunaweza tukarudisha memori zangu. Wazazi wake wanamruhusu kishingo upande, kwa sababu kuna siri ambayo anaificha, hawataki Rio akamwambia Paige na hawataki wao akamwambia Paige. Zidi kukukumbusha tu, hii ni historia ambayo ilitokea kwa binadamu kama wewe. Ni nini ungefanya kwenye situation? Niambie kwenye comment. Sasa wakiwa kwenye gari, binti anazidi kumuuliza maswali Rio, anamwambia hivi rais ni nani? Anatabasamu na kumwambia rais ni Obama na ulimpigia kula. Wanatembea wanatembea mpaka wanafika nyumbani. Wanapofika nyumbani na kuingia bonge la surprise, kila mtu, marafiki wote wamekuja kumuona Paige. Sasa Paige anakaa anashangaa, kila mtu anakuja anamkumbatia, anamwambia wow, nimekumiss. Kila mtu anamkumbatia, anamwambia stori zake, na stori zile Paige haelewi hata moja. Sasa Paige anaamua kuomba nafasi. Sasa baada ya kicelebration kidogo, wageni wote wanaamua kuondoka waliokuja kumuona Paige. Sasa Paige huku anamlalamikia Leo, anamwambia naona watu wanakuja usoni kwangu wananiambia vitu ambavyo sivielewi, wanalia, wanafanya nini, hicho kitu kinanichanganya na haya zaidi sikumbuki chochote. Leo anaomba msamaha, anamwambia sikujua kama kutakuwa na watu wengi, nilijua watakuwa wachache. Lakini Paige anaonekana kukasirika, anamwambia niache, niache. Anampushia Leo, anaamua kumwachia space Paige ya kufikiria. Rio inabidi alale sebuleni na Paige ndo alale chumbani, maana Paige hakumbuki chochote kuhusu Leo, kwa hawezi akalala na Leo kitanda kimoja. Asubuhi ya leo Paige katoka kuoga, anajiangalia mgongoni kwake anakuta tattoo, na ria yake au wazazi wake walikuwa strict sana kwenye swala la tattoo. Na huku tunaona mwamba naye kaamka, naye mwamba kaamka kama Adam, yani uchi wa nyama, haelewi chochote, aenda zake bafuni. Anapotaka kupita hivi anakutana na Paige. Paige anashtuka, anamwambia oh, ingebidi ugonge mlango, lakini mwamba anamwambia hakuna kitu chochote ambacho ukijui hapa. Paige anacheka na mwamba anaenda kuoga zake. Sasa asubuhi wakaandaa breakfast nzito sana. Paige anapofika pale anamwambia kwenye nguo zangu zote hii ndo ambayo nguo nimeiona ni comfortable, lakini mwamba anamwambia hapana, hiyo ni nguo yangu. Paige anasema oh, lakini anamwambia hapana, ni sawa, ni sawa tu, ni always unavaa nguo zangu, ni kama kidemu anavyokuja ghetto anapiga jezi yako afu anaondoka nayo. Sasa wakiwa mezani, Paige anamuuliza Leo ni kitu gani ambacho huwa anafanya asubuhi. Leo anamwambia huwa unachukua na kutengeneza kahawa, lakini Paige anapotaka kwenda anamwambia hapana, hapana, kahawa nitakutengenezea mimi. Sasa Rio akiwa anatengeneza kahawa, Paige anataka kula nyama, lakini Rio anamwambia Paige hapana, hapana, wewe huwa uli nyama na nyama niliyoweka hapo ni kwa sababu yangu. Sasa anamwachia kila kitu pale, anamwambia hizi ni funguo za gari na hii hapa ni simu, chochote utakachotaka utanipigia. Afu anaamua kwenda studio, lakini akiwa anataka kwenda studio anataka mwage, maana hawa ni wapenzi, sio ni anashindwa kumwaga kwa sababu Paige hakumbuki kama ni wapenzi na hakumbuki chochote. Vipi, ni njia gani ambayo unapenda wewe kuagwa na mpenzi wako? Niambie kwenye comments. Sasa anapofika studio kwake, binti anamwambia bana, kuna dili ambalo lilikuja hapa la watu wazito, nimeshindwa kulichukua. Anamwambia hapana, kwa nini umeshindwa kuchukua dili la watu wazito? Anamwambia siwezi nikamanage kazi mbili kwa wakati mmoja, na wewe muda wote haupo. Kumbuka mwamba muda wote yupo anamwangalia Paige. Huwezi chukua kazi tatu kwa wakati mmoja, nne kwa wakati mmoja, afu nikaborongo, itakuwa tunaharibu jina. Sasa huku Paige yupo anaangalia ile Filamu ambayo alikuwa anafunga harusi na Rio, lakini filamu inatokea kumuumiza sana Paige kwa sababu ya maneno alikuwa anasema. Rio alisema kwamba kwa njia zozote, kwa kitu chochote atakaa na Paige mwanzo mpaka mwisho wa maisha, na kila kitu kikitokea kibaya always atatafuta njia za kurudiana na Paige. So huku Paige kapata njaa, kaamua kutoka kwenda kutafuta msosi. Anapofika kwenye ile hoteli anamwambia naomba unipatie hiki na hiki, lakini bibi anashangaa anamwambia lakini wewe huwa una vitu vyako ambavyo unavichukua kila siku. Kwa hiyo Paige anamwambia okay, naomba hivyo vitu vyangu. Kumbuka Paige memory yake ilipotea. Maana anapofika nyumbani anakuta Paige kasahau simu na kasahau funguo za gari. Sasa Paige ni mji mkubwa, mji wenye makelele na hana kumbukumbu. Sasa Paige anaanza kuchanganyikiwa na anaanza kutapatapa kila kona. Ni mbio mbio huku anaenda kumtafuta Paige, lakini Paige anakutana na msamaria mwema, anamwambia naweza nikatumia simu yako. Ya mwema anampa simu Paige na Paige anampigia mama yake. Sasa utaanza kujiuliza kama Paige kasahau na amepoteza memori yake, anakumbuka vipi namba? Ngoja nikufafanue, yani ni hivi, memori ya Paige ni kama ina matobo, lakini tobo kubwa lipo kwenye miaka 4 iliyopita, hakumbuki chochote kuhusu Rio. Tobo mengine madogo madogo ni yale ambayo hakumbuki nini kilitokea kwenye familia yake mpaka yakaamua kutoka kwenda jiji jipya na mpaka akakutana na Rio. Sasa huku Rio katafuta sana, kashachanganyikiwa na Paige anarudi nyumbani. Rio anamwambia vipi, mbona hukunitafuta? Paige anamwambia nilisahau simu na namba zako sizikumbuki kichwani. Afu anamwambia nimekutana na mama, tumehave some fun sana na ametuomba leo twende kwenye dina. Lakini akimwangalia Rio usoni ni kama hataki kwenda kwenye ile dina. Ni nini kilitokea? Ni Paige anamwambia Rio, kama utataka kwenda ni sawa, nitakuelewa. Lakini Rio anamwambia hapana, lazima niende kwa sababu nisipoenda nani atakuendesha? Na kama unavyokumbuka daktari alimwambia Paige hawezi kuendesha gari. Sasa anapofika nyumbani anakutana na dadake. Dadake anamwambia bana, nimepata kuwa engaged na niweza nikaolewa muda wote. Paige anashangilia sana mafanikio ya dadake, lakini sasa wanapoenda nyumbani familia ni kaka, baba na mama wa Paige wanaanza kumuuliza sana maswali ya kumkashifu Rio. Kumbuka hii familia ni ya kitajiri sana. Baba na mama wangependa sana Paige aolewe na mtu mwenye wadhifa zake, mtu mwenye hela zake, lakini ni kwamba Paige alitokewa kumpenda Leo. Huwa anaanza anamwambia vipi Leo, huwa unakaa na wazazi wako lini? Unakutana nao lini na kupiga nao so lini? Lakini Leo anamwambia hapana, mimi wasikutana na wazazi wangu. Hapo hapo mshua na dakia anamwambia oh, jambo la aibu. Lakini Leo anamwambia mimi wazazi wangu walifariki kipindi nipo mdogo sana, kwa hiyo familia ndiyo baki nayo ni Paige tu. Anamuuliza pale pale, vipi Leo, unafanya kitu gani? Anamwambia na own record studio ambayo Paige alinipa mawazo nikaweza kuifungua. Kaka yake Ryan Paige anadakia pale pale, anamwambia mbona kama hiyo field inaonekana inaenda kufa muda wote. Dada yake Paige hapendezwi na kile kitendo ambacho anamfanyia Leo. Leo anaanza kutetea kazi yake, yani kazi yenyewe haiongei mpaka itetee. Anaanza kutetea kazi yake, lakini mwisho anasema ya inaweza ikawa ni dying field, lakini ni kitu ambacho napenda kufanya. Yake Paige anamchukua Paige na kumpeleka klabu. La kumbuka hivi ni vitu ambavyo Paige alikuwa hapendi kuvifanya, lakini Rio anaamua kumfuata Paige kwa sababu anampenda na anataka kumwangalia. Paige anapofika kule anamwona rafiki yake wa zamani Diana, anasema Diana, lakini Diana anaangalia pembeni, anaonekana hataki kuongea na Paige. Anamvuta, hataki Diana na Paige wakutane. Nini kilitokea kati ya Diana na Paige? Kaa na mimi. Paige anapokuwa na marafiki zake anamwambia Leo ni marafiki zangu na wanapiga sana stories shule, lakini pale pale kuna mtu anatokea nyuma na ananiambia mbona mimi hujanialika? Nani huyu? Anaitwa Jeremy na alikuwa ni friend wake wa zamani kabla ya Rio. Lakini mbaya zaidi katika kichwa cha Paige ndiyo boyfriend wake, kwa sababu hakumbuki chochote kuhusu Rio na hakumbuki kama aliwahi kuachana na huyu jamaa. So Rio anapofika studio kwake anaenda kumwambia yule msaidizi wake ambaye pia ni rafiki yake, anamwambia jana ilikuwa vipi mpaka Jerry alivyokutana na Jeremy na ambapo Paige anajua Jeremy ndio boyfriend wake kwa sasa. Kitu ambacho napenda kukukumbusha tena ebana, hii ni story ya kweli iliyotoka kwa binadamu kama wewe. Lakini yule wake anamwambia vipi Leo, ni kitu gani ambacho huwa kinampandisha steam Paige? Anambia like kitandani, anamwambia ya kitandani. Paige anamwambia lakini hiyo ni kitu changu mimi na Paige, siwezi nikakwambia. Kinamwambia hapana hapana, niambie mimi sitoweza kujaji. Jamaa anamwambia okay, Paige huwa kinachompandisha steam ni akitekenywa.
Anamwambia kutekenywa, anamwambia oh, nilijua utojaji vipi tena, mbona unajaji? Rafiki yake anamshauri labda aende akafanye kile kitu kwa Paige aone atareact vipi. Leo tunaona Paige kaenda moja kwa moja mpaka ofisini kwa Jeremy, yani anakumbuka njia zini kwa huyu ex boyfriend wake. Anapofika pale, kwanza wafanyakazi wanamshangaa kwa sababu hawajawahi kumzoea kumuona Paige na wanajua Paige na Jeremy waliachana. Anapofika pale ofisini anamuuliza Jeremy, najua ni kitu kibaya, lakini naomba uniambie nini kilitokea kati yetu. Jeremy anacheka anamwambia, yani mtu ambaye alisubiria siku 3 kabla ya sherehe kufika sisi tunaoana, akaamua kunitupa afu anakuja kuniuliza nini kilitokea. Yani ni kwamba Paige alimuacha Jeremy siku 3 kabla ya sherehe yao. Paige anamuuliza kwa nini ningefanya hivyo, nikuacha siku 3 kabla ya ndoa? Lakini Jeremy anamwambia hilo swali nikuulize wewe, lakini ilionekana umechange kuanzia mavazi, kuanzia kila kitu, kuongea kwako. Anamuuliza vipi, tushawahi kulala pamoja? Jeremy anacheka anamwambia ndio, of course tushawahi kulala pamoja. Lakini Paige anamwambia vipi, una mtu? Jeremy anamwambia ya, nisingeweza kusubiri miaka 5 Paige, nishapata mtu na anaitwa Rose. Ni pale pale wakiwa wamekumbatiana wanapata mate, yani ni kama Paige anafanya vitu ambavyo hafai kufanya. Sasa leo Paige akiwa amerudi nyumbani kakusanya picha zake zote kaweka mezani, yani ni kwamba anatafuta pini sehemu ambayo alianza kupoteza memori zake. Anapofika pale kutoka kazini anakuta picha na anapoongea na Paige, Paige anamwelekeza masuala yote ambayo anataka kufanya pale, lakini swala zima la Leo leo ni anataka kucheki kama Paige anaweza kurudisha kumbukumbu zake kwa kumshika zile sehemu ambazo alikuwa akimshika kipindi za mapenzi. Kwa akiwa anaongea, focus nzima ya Leo ni anatafuta njia ya kumshika Paige. Kuipata chance anamshika Paige, Paige anashtuka anamwambia nini nini unajaribu kufanya? Yani ni kama Paige ya kupenda lile swala. Lakini Paige ana calm down anamuuliza Leo, vipi hichi ni kitu ambacho tulikuwa tunapenda kufanya? Ya kind of huku anaondoka, lakini inaonekana ili swala kumuuma sana kwa sababu hajui lini Paige atarudisha memori zake, na kila siku mambo yanaendelea kuwa mabaya. Leo asubuhi Paige anamfuata Leo na kumwambia naomba uweze kunipeleka studio yangu, yani ampeleke sehemu alipokuwa anafanya kazi. Leo anamwambia ina noma, na anapofika pale onyesha Paige kila kitu alichokuwa anakifanya, onyesha Paige vifaa alivyokuwa anatumia, na muonyesha Paige hadi project ambayo alikuwa anaifanya mwisho kabla hajapata ajali. Lakini Paige anamwambia sioni hata kama mikono yangu inaweza ikafanya sculpture tena. Lakini Leo anamwambia hapana, ngoja nijaribu kitu ambacho alikuwa anafanya, naenda kuweka mziki mkubwa, maana Paige enzi hizo alikuwa anaweka mziki mkubwa na ndio anafanya kazi mpaka Leo anapokuja kumchukua, yani jisahau kabisa, anaingia mpaka kwenye project. Sasa Leo anapoweka ule mziki mkubwa, Paige unatokea kumboa sana ule mziki, na anamwambia Leo kwa kukasirika, zima huo mziki, sitaki kusikia makelele. Leo anaondoka kwa kinyonge zaidi mpaka anafika pale kwenye redio na kuzima mziki, lakini Leo naye anapanda anamwambia Paige, najaribu kukusaidia lakini kila anapojaribu kusaidia unanipusha we, hii ni ngumu sana kwangu Paige pia, na anaamua kuondoka. Leo Leo anapotoka kazini anaamua kupitia chakula ambacho huwa anakipenda Paige, lakini anapofika kuna mtu kama yupo ndani, anamuuliza Paige, vipi kuna mtu yupo ndani? Paige anamwambia ya, yupo ndani. Nani? Babake Paige anatokea pale na babake Paige anamwambia Leo bana, dada yake Paige anaenda kuwa na sherehe ya engagement, kwa inabidi Paige awe pale kwa sababu yake. Lakini Leo anamuuliza Paige, vipi kuhusu ile kazi ambayo ulikuwa umeshapatiwa, vipi kama muda wote utautumia huko? Lakini Paige anamjibu Leo, anamwambia baba yangu ataweza kuwalipa advance yao na nimeshaongea nao, anajua swala zima la ajali, kwa hiyo amesema, anamwambia Leo siwezi kuifanya tena. Lakini inaonekana kama Paige anataka kukalishwa mbali na wazazi wake kwenye maisha ambayo alikuwa anaishi, lakini Leo inakuwa ngumu sana kupinga kwa sababu ni kweli Paige inabidi awe pale kwa dada yake kumsaidia katika sherehe zake za ndoa. Rio anamwambia naomba jichunge sana ukiwa huko, anamuomba Paige, naomba ni hata nipate kumbato lako la mwisho kabla hujaenda. Paige anafika pale na kumkumbatia Rio na anaondoka na babake mpaka nyumbani. Paige leo ameenda kwa dokta na dokta anamwambia Paige, ni kweli unataka kurudisha memori zako, kwa sababu watu wengi wakirudisha memori zao pata mawazo sana, aidha ni kutokana na hawapendi maisha ambao walikuwa wanaishi au hawatopenda maisha ambao watakuwa wanaishi kwa muda huo. Sasa huku Rio anapofika studio, Leo anamwambia msaidizi wake kwamba sasa hivi nahisi nitakuwa naingia na kutoka kwa sababu sitoweza kukaa full time, lakini msaidizi wake anamwambia sasa hivi mambo ni mengi, project zinakuja nyingi, siwezi kufanya peke yangu. Lakini Rio anamwambia itabidi nimsaidie Paige, itabidi nimsaidie mke wangu. Na Rio anaamua kuondoka. Kama Rio anaamua kuriski kila kitu, anariski kazi yake, anariski kila kitu ili tu Paige apate memori zake na aweze kumkumbuka Rio. Sasa Rio anapofika kwenye ile party anamtafuta na kumpata Paige, afu kisa anamwambia naomba twende kwenye ile sehemu ambayo tulikutania sehemu ya kwanza, naomba twende kwenye zile moment ambazo tulifanya mara ya kwanza, maybe unaweza ukapata kumbu kidogo ambazo zinaweza zikakukumbusha mimi ni nani. Paige anasema okay, haina shida, na wanaanza kwenda kufanya zile moment zote ambazo walifanya siku ya kwanza. Wanafika paka pale kwenye ile kefu ambayo walikula siku ya kwanza. Hii kefu ndiyo Paige na Leo waliandika ahadi zao kwenye menu yake siku ya ndoa. Paige na Leo wanaonekana wakiwa kwenye furaha sana kwenye ile kefu, wanaenjoy ile moment. Baada ya hapo wanamchukua Paige na wanafika mpaka sehemu ya ufukweni. Ni usiku kabisa. Rio anavua shati, Paige anashtuka, anamwambia tufanya mapenzi hapa sio? Lakini Rio anacheka, anamwambia hapana, hii sehemu tulikuwa tunakuja kuoga kila mwezi usiku. Kwa hiyo Paige Rio walikuwa wanakuja kuoga katika sehemu hii kila mwezi, na mwezi huu hakuwa amekuja. Kwa maana hiyo Rio aliamua kumleta Paige kwenye ile sehemu. Rio anavumilia sana kumuona Paige akiwa naked, lakini inabidi avumilie tu. Kumbuka mpaka sasa hivi Rio hajapata chochote kwa Paige na hajafanikiwa kufanya mapenzi na Paige tangu ametoka kwenye ajali yake. Wanaenda kwenye maji, wanapata ile moment ya kwenye maji pana, ilikuwa ni kapo nzuri sana, lakini kitu kinachouma ni kwamba Paige hakumbuki chochote kuhusu Leo na hakumbuki chochote kuhusu zile moment zao. So sad sana, so sad. Lakini wanapofika nyumbani bana, hisia za watu hawa zinashindwa kujizuia, na Paige anamwambia Leo, sijui kama Paige wa zamani alikuwa anafanya hiki, lakini hichi nakifanya kwa sababu ya Paige wa sasa. Mpiga kisi Leo na Leo anafanikiwa leo kula dodo baada ya wiki kama 5 hivi baada ya Paige kuzimia. Muda wa kukaa wote unaisha, Leo anaamua kumrudisha nyumbani Paige, lakini akiwa njiani anataka kuingia ndani, Leo anamwambia Paige, nimekumisi, nimemisi momenti zetu together, na kubwa zaidi anamwambia Paige, I love you, nakupenda sana. Lakini Paige anachanganyikiwa, anashindwa kuelewa nini afanye, na anamwambia Leo, naomba niende ndani. Kufika ndani, Paige ana kilio kikubwa sana kwa sababu anaona kama Leo yupo real, lakini yeye haikumbuki chochote kuhusu Leo. Dadake anampoza na kumwambia hapana, kila kitu kitakuwa sawa. Sasa leo asubuhi babake anafika pale na kumwambia, nimeamua kukuapplyia kwenye chuo kingine cha law na unaweza ukaenda kusoma sheria sasa hivi. Paige anakubali tu, lakini kumbuka Paige alifanyaga maamuzi ya kukataa kusoma law, lakini kwa sababu sasa hivi babake anataka take advantage ya Paige kutokukumbuka, ampeleke tena kwenye sheria. Sasa leo bana, swala la dadake Paige kuolewa limefanikiwa, watu wakiwa kwenye sherehe wanafurahi bana. Babake Paige anaamua kumfuata Rio, anamwambia Rio, nitakuomba uweze kumdivorce Paige, yani uweze kusaini mkataba wa kuachana na Paige. Lakini Rio anamwambia kipindi nipo na Paige kwa miaka yote 4 hakuwahi kuja kumuona, hakuwahi kuja kufanya kitu chochote kwa Paige au kuongea na Paige kuhusu upumbavu uliofanya, lakini leo unajifanya family man. Upumbavu gani au kitu gani alichoweza kukifanya babake Paige mpaka Paige asitake kukutana na babake? Kaa na mimi. Sasa Rio akiwa ameendelea kukaa pale kwenye sherehe anakutana na ule ex boyfriend wake Paige, anamwambia ni kama unafurahia sana hichi kitendo cha Paige kupoteza kumbukumbu zake, maana naona upo naye kila muda. Na ule Jeremy anamwambia ya, anafurahia sana. Sasa wakati mazungumzo yanaendelea, inaonekana kama anza kumtambia mwamba, lakini Rio anamwambia Paige, kama unakumbuka mara ya kwanza aliweza kuwa smart kukuzidi na akaamua kukuacha akafanya kilicho sahihi, itakuwa sasa hivi. Lakini Jeremy anamwambia kitu ambacho kinamuumiza sana, anamwambia jua mpaka sasa hivi hujui la Paige amekuwa akija kwangu na tunalala wote, na hata tukitoka sasa hivi tunaweza kwenda kulala wote. Kwa hiyo kile kitu kinamuuma Leo, anaamua kumpiga ngumi pale kwenye sherehe. Watu wote attention inahamia kwa Rio na Jeremy. Paige anaamua kutokea pale, anamwambia Rio, unafanya nini? Anaondoka kwa hasira, lakini Rio anamfuata, anamwambia Paige, nimekuwa nikiacha kazi zangu nikifanya kila kitu kukusaidia ili uweze kukumbuka ili na tuweze kusave kile tulichokuwa nacho, lakini muda wote umekuwa ukienda na kulala na Jeremy, naona kama hichi kitu kitakuwa kigumu kwangu. Lakini Paige anamwambia hiyo sio fair, sikumbuki chochote.
Ni Leo anamwambia nahisi na, ngoja niishi kwenye uhalisia, nahisi mpaka sasa kumbukumbu zako haziwezi zikarudi tena. Leo anaamua kuondoka na kumwacha Paige. Paige anamwangalia naamini kama Leo anamwacha hivyo, chozi linamtoka Paige, maana anaona kama Leo yuko real. Fanya mambo mengi ili kuokoa uhusiano wao, lakini mbaya Paige hakumbuki chochote. Leo Leo anafika studio kwake, ameshika gitaa, anapiga nyimbo za majonzi, akumbuka moment zote ambazo alikuwa na Paige, anakumbuka mambo yote waliokuwa na Paige, lakini mpaka sasa ameamua ku give up, ameamua kuachana na Paige. Msaidizi wake anakuja anamwambia Leo, kila kitu kitakuwa okay, utapata mtu mwingine na Paige acha aendelee na maisha yake. Sababu umejaribu sana, umejaribu sana, ila mwisho ndo umekuwa huo. Anachoamua kufanya ni kukusanya kila kitu ambacho Paige alikuwa anatumia kwenye kazi zake na kila kitu kilichokuwa ndani cha Paige, anaamua kumfungashia Paige na kumpelekea kwao, na anapomaliza tu anaamua kwenda kusaini ule mkataba ambao ulikuwa ni wa divorce yeye na Paige. Maisha yanaendelea, Leo bila Paige na Paige bila Leo. Nini kitatokea mpaka Paige atakumbuka? Endelea kukaa na mimi. Sasa leo Paige akiwa supermarket ananunua vitu, anakutana na rafiki yake Diana, lakini Diana anavyomwona Paige anataka kumkwepa. Paige anamwambia vipi, unaendeleaje? Diana anamwambia Paige, samahani kwa kilichotokea. Sasa Paige haelewi anaomba msamaha wa nini, na hapa siri kubwa inafunguka. Kumbe Diana alikuwa anashiriki mapenzi na babake na Paige. Paige alipogundua ndo akaamua kuondoka. Sasa sister yake anavyotoka mkuta Diana pale, afu anamwambia Paige, nilikuwa nataka kuambia ukweli, lakini Paige anamwambia hapana, ulikuwa hutaki kuniambia. Anaondoka kwa hasira, aenda mpaka anafika kwa mama yake, anamwambia mama, kumbe hii ndio sababu niliondoka, kumbe rafiki yangu aliweza kulala na babangu, kwa nini hukutaka kuniambia? Lakini mama yake anamwambia sikutaka kuambia kwa sababu niliona kama vile nitakutoa nyumbani tena, na nilitaka wote tuwepo kama familia. Lakini Paige analalamika, anamwambia hii ni kama kuna vitu vingi mnanificha, ndo maana niliamua kutoka nyumbani, ndo maana nilikataa kusoma sheria, ndo maana niliamua kwenda jiji jingine. Sasa Paige anatoka pale kwa mamake kwa hasira na anaondoka. Huku tunamuona pia Leo yuko na kidenti leo. Sasa sijui kama Leo ameshaanza kudeti na mtu mwingine au vipi, lakini anapofika pale Paige anamuomba Leo, naomba tuongee. Ndipo Paige anamuuliza Leo, vipi ulijua kuhusu babangu alikuwa na date na mtu mwingine mpaka mimi nikaamua kutoka kule, hivyo vitu vyote ulikuwa unavijua? Leo anamwambia ya, vitu vyote nilikuwa navijua, lakini sikutaka kukuambia kwa sababu niliona nitatumia hiyo advantage ili kukutoa kwenye familia yako. Nilitaka wewe mwenyewe uamue kutoka na sio mimi nikutenganishe kwenye familia yako ambayo nilikuwa pote pamoja hapi kipindi cha nyuma. Sasa Paige leo anakutana na Jeremy na anamwambia Jeremy, naomba sasa hivi niweze kukaa mbali na wewe, itabidi nikae mbali na familia kwa sababu nataka kufigure out memory yangu, nifanye kila kitu ambacho nilikuwa nakifanya. Lakini Jeremy anamwambia nimemwacha Rose kwa sababu yako, lakini cha Rose ili tuweze kuoana mimi na wewe. Lakini Paige anamwambia Jeremy, mimi sio mtu mpya, mimi ni mimi, naomba nikae mbali kwa sasa ili niweze kufigure out mimi ni nani na mimi nataka kufanya nini kwenye maisha yangu. Pia anakutana na babake na kumwambia lile swala. Babake anashindwa kumzuia na anaamua kumwacha Paige akafigure out yeye ni nani na atataka kufanya nini kwenye maisha yake, sio wapangiwe na mtu. Siku zinapita, wiki zinapita, miezi na katika, huku Paige anaendelea na maisha yake na Leo anaendelea na maisha yake. Sasa hivi dada yake Paige ameshapata mimba. Paige mdogo mdogo anaanza kurudi kwenye mambo yake yaliyokuwa anafanya mwanzo, anarudi kuanza kuwa artist. Lakini leo Paige akiwa anapita pita kwenye zile mizigo alizopakiwa, kutana na ile menu ya ile kefu ambayo alikutana mara ya kwanza yeye na Rio, na anaona vitu vyote alivyoandika, ujumbe ulioandikwa hivi: tutasaidiana kwenye maisha yetu, nitakushika mkono kila siku, nitakuwa mvumilivu kwako, nitaongea neno kama ukihitaji na sitaongea neno kama ukihitaji. Nitakupenda kila siku, nitakuwa mvumilivu kwako na nitakufa na wewe, sitoweza kukuacha milele na milele daima. Sasa ule ujumbe Paige unamuumiza sana. Kumbuka imeshapita miezi kama 6 Paige amehamia hiyo sehemu, lakini Paige na Leo hawajakutana kwa miezi 6. Paige anajaribu kujua yeye ni nani na atataka kufanya nini kwenye maisha yake. Sasa leo Leo anapofika kwenye ile kefu, anakuta kefu imefungwa, lakini anaposikia sauti nyuma yake ni nani? Ni Paige. Paige anamuuliza Vipi pindi kefu inafungwa ni sehemu gani nyingine tulipokuwa tunaenda? Wote wanacheka na Iji anamwambia nimeuliza marafiki zangu ambao ni marafiki zako kama una date mtu mwingine, lakini wote wameniambia umeshindwa kumove on, yani haudate na mtu yoyote. Rio pia anamuuliza swali lile lile, anamwambia vipi wewe unatoka na mtu yoyote? Lakini Paige anamwambia hapana. Wanaamua kuondoka wote bana. Hii familia mpaka sasa ina watoto watatu na Paige hakuwahi kurudisha memori zake kukumbuka Rio na zile moment, lakini walicreate moment nyingine new. Katika hii movie tunajifunza kwamba wakati mtu anakusahau, kumbukumbu zinafutika na kila kitu mlichoshiriki kinapotea, bado unaweza kubaki na kumpenda tena. Vile upendo hauishi kwenye akili, upendo unaishi kwenye moyo. Ni pale unapochagua kubaki hata kama huna sababu ya kubaki zaidi ya upendo. Si kila mtu anaweza kupigania nafasi ya moyo wa mtu aliyesahau, lakini watu wenye upendo wa kweli ndo wanaweza kubaki na kukupigania pale pote ambapo utakuwa magumu yanapitia. Je, we ungefanya nini ungekuwa Leo? Na je, we ungefanya nini ungekuwa Paige? Niambie kwenye comment. Thank you.